Balozi wa European Union. Na dimba hili basi litakuwa nachezwa katika kaunti, itakuwa nachezwa kwenye kaunti nne hapo, ama weekend hii kumekuwa na ile kaunti ama imechezwa katika kaunti ya Marsabit. Baada ya Marsabit basi itakuwa inachezwa Homa Bay, alafu Kilifi, alafu Nairobi. Finali zitachezwa kwenye uga wa Ulinzi Sports Complex. Na kwenye ile ambayo tunasema finali ambayo iliweza kuchezwa, kuna timu ambayo iliweza kutoa ubingwa katika kaunti ya Marsabit ambayo inajulikana kama vile Gadamoji High School iliweza kuandikisha ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Dakabaricha. Majina ngumu hizi za eneo la Marsabit. Na tunao mshikadau mmoja ama balozi mmoja akizungumza, atuambie umuhimu wa dimba hili haswa.
I've been in this country only for 6 months, so it's a bit difficult to pass all the views and judgments and all that, but I get the impression that Marsabit has been quite disconnected for quite some time, and perhaps also young people were quite marginalized. What we are trying to do is to connect them, to empower them, and also to create some opportunities for them. Give them an opportunity to meet their counterparts or their fellow footballers from other counties, give them some visibility in media, and give them recognition for what they have achieved. They are really the role models for others in this county.
We are so excited to be here. We have played football. I'm the top scorer of this game today, and I'm so excited. I started football while I was young, and I'm so happy. And I'm so happy because it is so excited for me, and it will take me far.
It's important for the recognition and for the empowerment. In Europe, the female football is now gaining a lot of popularity. I think this is also the future in Kenya, and we are happy to be part of it. I'm really grateful for the partnership that we have with the Ministry of Sport and with the counties and with Akakoro Football Academy, which is looking for talents and which I hope will be also able to find these talents through this tournament and connect them also to teams in Europe.
We are so happy because it's giving us a platform where we can choose, even from the young ones, the talents that we can nurture and link them to higher heights in the future. I want to thank the European Union for choosing Marsabit County. I know where they had only 4 counties that were participating.
Inafurahisha hii ya Arocho.
Inafurahisha na kongole kwa Akakoro. Mimi huwa ni balozi wa Akakoro na nikiona yale ambayo yanatendeka kule Akakoro ni kundi ambalo sasa linahakikisha kwamba mashinani pia wanapata nafasi ya kujieleza. Umemwona huyo mwanadada anavyoongea, vile unavyomtizama unapata kwamba yani ni furaha aina yake. Hajawahi cheza katika ngazi kama hiyo, na sasa atakuja kucheza hapa Nairobi. Kuna jambo ambalo pia balozi amesema, ukiangalia kaunti kama Marsabit ni eneo ambalo limetengwa bila kuficha maneno, limetengwa kikandanda. Ukiangalia kuna wajumbe ambao wanatoka kule Marsabit wanakuja hapa kupiga kura ama kupiga domo kuhusu masuala ya shirikisho, lakini unapata kwamba ukienda kule chini unapata kwamba mambo ni tofauti. Na nafurahia sana European Union kwa sababu wamegundua kwamba kuna maeneo ambayo yametengwa kimichezo, yametengwa kikandanda, na sasa wao wameingia pale kuhakikisha kwamba wanaziba lile pengo. Mara nyingine kongole, na natumai kwamba katika fainali ama watapokuwa wanaenda kule Homa Bay tutajumuika nao ili kwenda kuwapatia motisha wale ambao labda wametengwa kwa njia moja au nyingine.
Laki mabalozi wamezungumza na balozi pia Arocho balozi amezungumza.
Balozi mkuu. Kwa hivyo mimi nahisi kwamba ni sijui ni utaratibu upi ama kriteria ipi ambayo ilitumika kwa hao mabalozi. Arocho atakuwa anatueleza kwa kutumia utaratibu upi kuchagua Marsabit, Homa Bay. Umetaja kuna kaunti nyingine mbili pale ambazo ni Nairobi na Kilifi.
Nairobi na Kilifi.
Kwa hivyo tutakuwa tunajua ni kwa nini waliweza kuchagua zile kaunti. Lakini mimi nahisi kwamba alivyosema yule balozi sijui Simek Odreje ametaja kitu kwamba kule Europe amesema kwamba wao soka la kina dada limetamba sana. Kwa hivyo ni kitu ambacho pia anahisi kwamba Kenya pia ikiweza kuiga kuhakikisha kwamba pia soka letu la kina dada pia linazidi kupigiwa debe ama kupewa upato, pia tutapata kuweza kuimarika katika anga zote kama wanavyofanya watoto wa kiume.
Sekunde ama tumebakisha lisali moja hivi, dakika moja hivi. Arocho, tufungie.
Kongole na mara nyingine nashukuru yale ambayo yanatendeka kwa sababu Vijana chipukizi nafasi yao ni kujieleza, aidha kimichezo ama kielimu ama kivyovyote vile, na unapata kwamba hao ambao wamepata nafasi kujieleza kwa kandanda ni nafasi ya aina yake, na utashangaa kwamba shujaa moja ataweza kuchipuka kule Marsabit ama kule Kilifi. Na kwa mtizamo wangu hii ndio nafasi ama ndio sababu kuu hawa mabalozi wameweza kuandaa michuano hii, na kongole kwa kazi nzuri ambayo wanafanya.
Kijana chipukizi laki sekunde 10 peke yake.
Hizo sekunde 10 mwanzo niseme kwamba kongole kwa timu ya taifa Harambee Stars. Kesho tunapiga mtu, watu wajitokeze kushabikia timu yetu, alafu pia wanariadha wetu zidi kuendelea kupeperusha bendera ya Kenya.
Kizidi kuendelea kupeperusha bendera ya Kenya.